Ibra Bacca alizaliwa mnamo Novemba mwaka 1997 visiwani Zanzibar. Wazazi wake walimpa jina la Ibra Bacca. Baada ya kuhitimu elimu akajiunga na jeshi la Zanzibar. Nyota huyu wa zamani wa KMKM sio tu kwamba anafanya vizuri uwanjani, bali ni mshindi wa medali za kutosha kwa kipindi kifupi. Mwamba kutoka Zanzibar amebeba vikombe vyote kutoka ligi ya Zanzibar na Tanzania bara akiwa na KMKM. Bacca alishinda kombe la ligi kuu Zanzibar, kombe la shirikisho Zanzibar na ngao ya jamii. Akafanya hivyo hivyo Tanzania bara akiwa na Dar es Salaam Young African. Hivyo ameshinda kila kikombe Tanzania. Amevaa jumla medali 9, medali 8 za ndani na moja michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga hawajakosea kusema watamuongeza mkataba na mshahara mnono. Mlinzi wake Ibra Bacca, kiwango anachokionyesha ndiyo msemaji wake mkuu mpaka hivi sasa. Ni beki aliyekamilika kwa kila kitu, mipira ya juu anaruka, chini anasimama, mguu wa kulia anapiga, mguu wa kushoto anapiga. Pia ni adui wa kila mshambuliaji wa timu pinzani. Mshambuliaji akitaka kwenda kwa nguvu atakutana na uso wa huyu beki. Hapa Yanga walilamba dume. Wahenga wanasema wakistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Siku zote bandu bandu humaliza gogo. Kwa ufupi, Yanga walifanya usajili ulio bora zaidi kwa beki huyu wakati asina papara akiwa kwenye majukumu yake. Mwaka 2017 wakati Zanzibar Heroes inacheza fainali kwenye mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup pale Machakos nchini Kenya, mwaka ule kilipotangazwa kikosi cha Zanzibar Heroes, wengi walishangazwa kumuona kocha Hemed Suleiman Morocco kumwita katika kikosi chake Ibra Bacca, kwa vile alikuwa hamjui na alikuwa mdogo mno kipindi kile akiwa na umri wa miaka 19. Ule msemo unaosema usitukane mamba kabla hujavuka mto, kumbe kocha Morocco alikiona mbali kipaji chake. Anaitwa Ibrahim Abdalla Hamadi Ibra Bacca, beki kisiki kisiokuwa na papara uwanjani. Tayari alishaipeleka Yanga fainali kombe la shirikisho na kuvaa medali ya kombe la shirikisho. Na siku zote mvumilivu hula mbivu, ni maneno ya wahenga ambayo hupaswi kuyabishia hata mara moja. Katika kuonesha kuwa bado yupo kwenye kiwango bora, mwalimu wa timu ya taifa akamjumuisha katika michuano ya AFCON inayofanyika nchini Afrika ya Kusini na kuonesha kiwango bora mpaka vilabu mbalimbali vimeanza kuonesha nia ya kumuhitaji. Na ikumbukwe ni beki wa kati, lakini ubora na umahiri wake unawanyima mawakala wengi usingizi nchini Ivory Coast. Maswali mengi ya kujiuliza, je, Yanga watakubali kumwachia Ibra Bacca endapo timu itamuhitaji? Nidhamu na ni mtu wa hamasa akiwa vyumbani, hata endapo Ibra Bacca hayuko mchezoni katika mchezo husika. Kipindi cha Nasreddine Nabi alimtumia kama mtu wa mwisho kutoa neno kuelekea katika mchezo husika. Moja ya kitu ambacho utafurahi na ukitazama video hii, Ibra Bacca akimpiga kifua Khalid Aucho, lakini pia akimwelekeza moja ya mchezaji wa Dar es Salaam Young African jinsi anavyopaswa kucheza akiwa uwanjani, man to man, mtu na mtu. Huyu ndo Ibra Bacca, mchezaji kisiki wa kikosi cha Dar es Salaam Young African anayetikisa nchini Ivory Coast akiwa na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Je, atarejea nyumbani ama watamnyakua juu kwa juu huko huko nchini Ivory Coast? Mashabiki wa Yanga hawatamani hata mara moja kubaki wakiwa wakimwacha Ibra Bacca aende zake. Mwenda tezi na Omo, marejeo ungamani. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, endelea kutazama channel hii kupata taarifa nyingi zaidi za michezo.